Mr. Speaker.
Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, tuachane na taarifa kuhusiana na seneti. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amewashutumu wapinzani wake kwa kile anachokidai kwamba ni propaganda dhidi ya sera za serikali yake. Akizungumza alipokutana na kundi la shirikisho la maendeleo ya wanawake katika ikulu ya Nairobi, Ruto alitetea hatua serikali kubomoa vibanda katika soko la Gikomba licha ya ukosoaji kuhusu namna zoezi hilo lilivyoendeshwa. Wakati huo huo, Ruto amesema kwamba upinzani hauna ufahamu kuhusu masuala ya afya na hasa SHA. Martin Opio anaripoti zaidi.
Siku moja baada ya wafanyabiashara katika soko la Gikomba kuamka na kukuta biashara zao zimebomolewa,
Has been revitalized.
Rais Ruto sasa ametetea hatua za serikali. Anasema uamuzi huo ulitokana na maombi ya wafanyabiashara wenyewe ya kuboresha soko hilo.
Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field.
Akizungumza katika mkutano na shirikisho la maendeleo ya wanawake katika ikulu ya Nairobi, Rais aliwakosoa viongozi wa upinzani kwa kulaani zoezi hilo.
Kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema oh, sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyabiashara wa Gikomba.
Ruto alifichua kuwa serikali imeandaa mpango wa uendelezaji upya wa Gikomba wa shilingi bilioni 3, mojawapo ya masoko makubwa yasiyo rasmi Afrika Mashariki.
Awamu ya kwanza ni ile tunajenga ambaye tumeanza jana, linear market yenye itabeba wafanyabiashara karibu 5,000. Nimeweka pale milioni 800. Nimeweka tena bilioni 3 ingine.
Wakati huo huo, Rais alipuuza madai kwamba mamlaka ya afya ya jamii SHA iko katika hatari ya kuporomoka, akiwashutumu viongozi wa upinzani akiwemo Rigathi Gachagua kwa kushindwa kuelewa ukubwa wa mageuzi yanayoendelea katika sekta ya afya.
Nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo.
Alisisitiza kuwa serikali yake imewekeza pakubwa katika sekta ya afya, akiwataja wakosoaji kama waenezaji wa propaganda.
Huyo mwenye anasema SHA haifanyi kwanza hajajiandikisha. Huyo mwingine hajakuwa mgonjwa ndiye ajue kama inafanya ama haifanyi. Nyinyi mnanielewa? Mwingine ni mwanasiasa ambaye hana haja na SHA, anafuata siasa.
Martin Opio, KTN